Ambapo hali ya wasiwasi imegubika eneo la Borabu mpakani mwa kaunti za Nyamira na Bomet kufuatia ongezeko la visa vya uvamizi na wizi wa mifugo. Wenyeji sasa wakihofia maisha yao kufuatia visa viwili ambapo wahalifu waliwavamia na kuwajeruhi watu kwa mishale, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Francis Duncan Bundi.
Hospitali ya St. Joseph Nyansiongo, eneo bunge la Borabu, tunampata Moses Oroni akiuguza majeraha ya mshale kufuatia mashambulizi ya wahalifu waliovamia boma lake eneo la Esise katika eneo bunge hilo. Oroni anasimulia masaibu yake mikononi mwa wavamizi walioghadhabishwa baada ya jaribio lao la kuiba ng'ombe kutibuliwa.
Kijana ya ndugu yangu akatoka nje. Kufika nje akasimama dakika 2 hivi, akapata watu wakifungua gate wanakuja. Akawamulika, wakaanza kumuuliza, we kijana ni nani? We ni nani unatumulika? Akapiga nduru. Nikatoka mbio, nikakimbia, tukawapata, tukaanza kuwakimbiza. Kufungua gate, ndiposa mmoja wao alitokea akachomoa msara akanigonga.
Kulingana na Daktari Oroni, aliponea majeraha mabaya zaidi.
The arrow entered medially, mediolaterally, coming out from the chest in the mid-axillary line, in the sides. So it had missed the lung according to the X-ray. It just entered into the pleural space and then came out.
Tunaelekea kijiji jirani cha Mebeno ambapo mkazi mmoja anauguza majeraha sawia. Hili ni boma lake Mzee Paul Okiko katika kijiji cha Mebeno. Mzee Paul akiendelea kuuguza majeraha kutokana na mshale aliyofumwa takriban wiki 3 zilizopita.
Huwa walikuja usiku saa 5, nikatoka nje kuangalia ng'ombe. Wakati natoka kuangalia, nikakuta watu wawili wako nje, wawili wanasimama, mrefu na mdogo. Mmoja huyu alitoka nyuma anipika kiboko hapa kwa mgongo. Ngashindwa, nilikuwa na torch, nilikuwa na rungu. Ngastuka, akanipika mshale hii, akanipika mshale, kapitia hapa, katokea hapa yote hii.
Visa hivi vya mara kwa mara vimewakosesha usingizi wakazi hapa wasijue la kufanya.
Wao watu wanakuja kila siku, leo wanachukua, kesho wanachukua. Vile sasa walikuja hapa Thursday, tena jana walikuwa na mvua ilikuwa ikinyesha. Sasa insecurity imekuwa mbaya sana.
Sisi hatulali, sisi wote hawalali. Tumeweka groups, tunakaa nje usiku mzima mpaka karibu saa 8 saa 9.
Tunatetemeka, hata hatupiki saa hii chakula tuende kulala kwa manyumba, tunatetemeka sana. Hata watoto wetu wanatuambia mama, mmekatwa zingo ama mjifiche sana, heri ng'ombe ziende kuliko sasa wazazi wakienda wote.
Ukosefu wa gari la polisi katika kituo cha Manga ukitatiza shughuli za polisi za kupiga doria na kukabiliana na wahalifu.
Kituo cha polisi hapa karibu hawana gari. Sasa tukiwaita kwa usaidizi, tunahitaji tena kutafuta mbinu ya kuwaleta, na ikiwa tunaenda alau au wezi wana mizali, sasa tutapita wapi?
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Borabu, kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Turudi tena kaunti nambari.